Katika ulimwengu wa sasa, kila binadamu ananufaika na mambo mbalimbali yanayotokana na msaada wa physics. Kama hujafuatilia, unaweza usielewe, lakini karibia kila kitu kina physics ndani yake. Ukitaka kupata mwanga wakati wa usiku au katika maeneo ambayo mwanga wa asili haufiki, basi utatumia nishati ya umeme. Unapotaka kuwasiliana na uwapendao au na unaowadai, utatumia simu, na kama hawapokei simu, basi utatumia gari kufata unachowadai. Unapokuwa umebanana kwenye mwendo kasi au daladala ya Gongo la Mboto ukiwa umeshika bomba, basi utajiliwaza na mziki. Na unapotulia nyumbani unatazama Bongo Fasta kupitia kompyuta yako. Vyote hivi ni matokeo ya msaada wa physics. Lakini wakati dunia nzima ikilihusudu somo hili la fizikia, watu wa historia wamekuwa wakihakikisha mchango wao unaonekana katika kuielewesha dunia kuhusu matukio na watu mbalimbali waliohusika katika kuifikisha fizikia hapa ilipo. Bila kinyongo, lazima tukubali kuwa kuna majina kadhaa ambayo mchango wake katika fizikia hauwezi kusahaulika mpaka mwisho wa dunia. Na leo nimekuandalia mambo mbalimbali kumhusu binadamu aliyethibitika kuwa genius, lakini pia kuweka mchango mkubwa katika ulimwengu wa physics. Justin Shedi. Oh, hebu tuelewane kidogo. Justin Shedi ni mimi mtangazaji na wala si mwanafizikia anayeheshimika duniani. Sasa twende kazi. Albert Einstein alikuwa mtaalamu wa fizikia ambaye idea zake zimeacha alama duniani kote, lakini pia kumfanya stahili kupewa sifa ya kuwa genius. Kwa wale waliosoma masuala ya fizikia, wakiona formula ya E equals to mc square, basi moja kwa moja watafahamu na mwongelea Einstein. Lakini leo tusijadili hayo, tuangalie mambo kadhaa ambayo yatakufanya umfahamu zaidi nguli huyu wa masuala ya fizikia. Namba 1, alikuwa mwanafunzi wa kawaida tu darasani. Kutokana na jinsi ambavyo Albert amekuwa akizungumziwa kama genius, inawezekana ukawa unadhani kuwa alikuwa akijua kila kitu na alikuwa akifanya vizuri darasani katika kila somo. ALBERT EINSTEIN alikuwa mwanafunzi wa kawaida tu, kwani kuna baadhi ya masomo alikuwa akifeli kila mara isipokuwa somo moja tu ambalo hajawahi kufeli tangu utoto wake. Unadhani ni somo gani? Unaweza kufikiria. Najua unachowaza, lakini sio hivyo. Najua utadhani kuwa somo hilo ni somo la fizikia, lakini alikuwa vizuri kwenye somo la hesabu. Kuliwahi tokea fununu kuwa hata somo la hesabu alikuwa akifeli, lakini rekodi mbalimbali zinaonyesha tofauti, kwani ameonekana alikuwa kinara sana darasani. Baada ya kuulizwa kuhusu swali hili na mmoja ya waandishi wa habari, Albert Einstein alijibu akisema, huo ni uzushi tu na hadithi za kufikirika. Kabla ya kufika miaka 15 nilizimudu hesabu za differential na integral calculus. Licha ya kuwa na maendeleo mazuri katika somo la hesabu, Einstein aliacha shule akiwa na miaka 15 na kukimbia kutoka Munich, Ujerumani na kwenda kuendelea na masomo nchini Italy kwa kile kilichodaiwa kukwepa amri ya serikali ya kuwapeleka vijana jeshini. Namba 2, ilimchukua miaka 8 kupata kazi ya kufundisha. Japokuwa Albert Einstein alikuwa na akili sana, lakini hata baada ya kuhitimu elimu yake ilimchukua miaka 8 kupata kazi kama mkufunzi. Na hili lilichangiwa na tabia yake ya ukorofi na kutohudhuria darasani wakati wa masomo na kiburi kwa walimu wake. Hivyo baada ya kumaliza elimu yake, wakufunzi wake walikuwa wakigoma kuandika barua za mapendekezo juu yake, kitu ambacho kilikuwa muhimu sana na kinahitajika sana kwa mtu kupata nafasi kama mkufunzi. Hivyo Albert Einstein akawa akifanya kazi za hapa na pale mpaka alipopata kazi iliyomwezesha kupata muda mwingi wa kufanya tafiti zake ambazo zilizaa matunda na kufanya makala zake 4 ziweke katika machapisho na kumfanya apate umaarufu mkubwa sana katika ulimwengu wa fizikia, hasa baada ya kuitambulisha fomula yake ya E equals to mc square. Sijui inamaanisha nini hii, nadhani majibu tutapata sehemu ya comment. Namba 3.
Alikuwa mtaalamu wa muziki. Inawezekana kabisa watu wengi hatukufahamu suala hili kwa kuwa tunaamini kuwa watu wanaokuwa na akili nyingi kiasi cha Einstein hukosa muda kwa ajili ya mambo mengine, lakini hii iko tofauti sana kwa mzee huyu, kwani yeye alikuwa akipenda muziki sana, na si kupenda tu, bali alikuwa mtaalamu wa kupiga kifaa cha violin. Inadaiwa kuwa alikuwa akimiliki vifaa hivi kadhaa na alivitumia sana pale alipokuwa akihisi uchovu au akili kushindwa kufanya kazi katika kiwango anachotaka. Hivyo anapopiga violin hujikuta akipata idea mpya na mawazo mapya. Moja kati ya kifaa chake cha violin alichokuwa akikipenda sana alikipa jina Lina, yaani ni kama kifupi cha violin, Violina. Nadhani umenipata. Namba 4. Aliwahi kuoa mara mbili. Moja kati ya jambo ambalo hukuwahi kufikiria kuhusu Albert Einstein ni kwamba alipenda sana wanawake. Ndiyo, wanaume wengi tunapenda wanawake, lakini kwa Albert Einstein kidogo alizidi, kwani baada ya kufariki, katika makaratasi yake na vitu vyake vilivyochambuliwa kulikutwa barua ambazo Einstein alikuwa akiwasiliana na wanawake 6 tofauti, huku ikidhihirika kuwa alikuwa akikutana nao kwa wakati tofauti na pia alikuwa akipokea zawadi mbalimbali kutoka kwao. Na wakati hayo yakitokea, Albert Einstein alikuwa ameoa. Mke wake wa kwanza aliitwa Mileva Maric, ambaye baada ya kuishi kwa muda ndoa yao ilianza kupata migogoro mwaka 1910, na baada ya hapo Einstein akaiacha familia yake na kurudi Berlin na akaanza mahusiano ya kimapenzi na binamu yake aliyeitwa Elsa. Ilipofika mwaka 1919, Einstein na Maric waliachana, na baada ya hapo akaamua muoe binamu yake. Wakati anaachana na mke wake wa kwanza, alimwahidi kuwa licha ya kugawana kiasi cha pesa atakachokipata kila mwezi, lakini atamgawia hela ambayo atapata baada ya kushinda tuzo ya Nobel. Japo ilikuwa bado, ila Albert alikuwa na uhakika atashinda. Na baada ya kushinda tuzo hiyo mwaka 1922 alifanya kama alivyoahidi. Namba 5. FBI walianza kumchunguza. Baada ya Hitler kushika dola mwaka 1933, Einstein alihamia Marekani, akawa akifanya kazi katika moja ya institute iliyoko huko Princeton, New Jersey. Lakini mpaka wakati huo Einstein hakuwa akifahamika kwa masuala ya fizikia tu, alikuwa pia akifahamika katika harakati zake za masuala ya usawa wa raia. Hivyo kutokana na mambo hayo, Bwana J. Edgar Hoover ambaye ni kibosile wa FBI alianza kumtilia shaka, hivyo wakamfungulia faili la kuanza kumchunguza, na faili hili lilikuwa na kurasa 8 tu. Uchunguzi ukaanza kufuatilia kila kitu alichokuwa akifanya, kuanzia kusikiliza simu zake, kusoma barua zake, kuchukua takataka zake na kuzichunguza, bila kusahau kumwangalia kila anakokwenda, anakutana na nani na anaongea na nani. FBI walidhani kuwa Einstein ni shushushu wa Kisoviet. Baada ya uchunguzi wa miaka 22, FBI walitoka mikono mitupu. Alipofariki mwaka 1955, faili lake lilifungwa likiwa na kurasa 1800. Namba 6. Albert alihusika katika kutengenezwa kwa mabomu yaliyodondoshwa Nagasaki na Hiroshima. Katika miaka 1930, Einstein alipata habari kuwa Ujerumani walikuwa wakifanya research ili watengeneze bomu zito la atom, ambalo kwa mawazo yake alidhani si vyema Ujerumani kuwa na silaha ya aina hiyo, kwani ingekuwa hatari kwa mataifa mengine. Na hii ni kutokana na uongozi uliokuwepo Ujerumani. Einstein akaungana na mwanafizikia Leo Szilard kuandika barua kwa Rais Roosevelt na kushinikiza kuanzisha research ya kutengeneza bomu la atom ili kujilinda na kujitunisha kifua endapo Ujerumani wangeanzisha vitisho. Baada ya Marekani kufanikiwa kutengeneza bomu hilo na kulidondosha Nagasaki na Hiroshima, inadaiwa Einstein alijilaumu sana kumshauri rais kufanya hivyo. Kwa maneno yake inadaiwa alisema, kama ningejua Wajerumani wasingefanikiwa kutengeneza bomu la atom, nisingewanyoshea kidole. Baada ya hapo, Einstein alianza harakati zake za kupinga matumizi ya nyuklia na atom, huku akichochea uwezekano wa serikali kumaliza tofauti zao bila ya kutumia mabomu hayo yanayoleta madhara kwa watu. Kabla ya kifo chake, Einstein anadaiwa kuungana na mwanafilosofia Bertrand Russell na kuandaa barua iliyoitwa Russell-Einstein Manifesto, barua iliyokuwa ikielezea madhara ya matumizi ya mabomu ya nyuklia. Namba 7. Aliombwa kuwa rais wa Israeli akakataa. Licha ya kukulia katika mataifa ya kimagharibi, Einstein hakuwahi kusahau asili yake. Alikuwa akipinga sana mauaji ya Waisraeli yaliyofanyika na serikali ya Ujerumani. Baada ya kiongozi wa Israeli wa wakati huo, Chaim Weizmann, kufariki mwaka 1952, uongozi wa Israeli walitaka kumteua Albert Einstein kama rais. Hivyo angetakiwa kurudi Israeli na kubadilisha uraia wake kuwa Waisraeli. Lakini Einstein alikataa kwa kudai kuwa miaka yote amekuwa akijihusisha na vitu na wala hakuwahi kujishughulisha na shughuli yoyote ya kuongoza watu. Namba 8. UBONGO wake uliibiwa. Kabla ya kifo chake, Einstein alitaka atakapofariki basi mwili wake uchomwe moto, lakini baada ya kufariki mnamo mwaka 1955 April, mwanasayansi Thomas Harvey akautoa ubongo wake ili afanye uchunguzi, pengine apate kugundua siri ya akili za Einstein. Nimesema ubongo uliibiwa kwa kuwa daktari huyo alifanya hayo bila ridhaa ya ndugu wala familia ya Einstein. Lakini baadaye alipata ruhusa kutoka kwa mtoto Einstein na akaugawa vipande vipande ubongo huo na kuutawanya kwa wanasayansi mbalimbali ambao walikuja kupata jibu kuwa Einstein ubongo wake ulikuwa tofauti kidogo na binadamu wengine, na hii ndio inaweza kuwa sababu ya Albert Einstein kuwa na akili kupita kiasi. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi. Endelea kutazama Bongo Fasta.